Kijiko cha chai cha uwatu na nusu kijiko cha chai cha basoda, unavichanganya pamoja, unaweka maji lita 2, unachemsha barabara, inatoka nusu, inabaki lita 1.5. Ichuje hii, kunywa kikombe cha chai kidogo mara tatu kwa siku. Mara tatu kwa siku, ukishaitumia hii kila siku unatumia mara tatu kwa siku. Itakapomaliza utaifanya tena mpya, kwa sababu hii haina madhara yote. Hii ni product au tunasema tibalishe, tofauti na makemikali. Makemikali ukiwa na homa sasa hivi ukimeza midonge yao sasa hivi utapata joto, lakini ushaharibiwa kitu kingine, kwa sababu hizi zinatibu asili. Na sukari inatibiwa juu juu, alitibiwi lile shina kongosho, tibiwa juu juu kuzuia na kuibalance. Ikiwa vidonge vikifeli vile viwili, kuna kimoja kinene kile kimoja chembamba, unaanzia dozi hiyo, inakwenda ile kifeli tena ni unaambiwa upige sindano zile ya Coca-Cola na ya maziwa sisi. Hapo tena ndio basi. Na kila siku ukenda wewe unazidi kunyong'onyea, na watu hautokani na ile dhana, dawa hizi zinaua figo, dawa hizi zinaua si maini, si dawa, hamna. Wangekufa hao wazee wetu kwanza toka zamani. Haya madawa kwani hospitali zimeweza kujengwa miaka gani? Si elfu moja mia ngapi? Hospitali ya kwanza imejengwa mwaka gani? 1800 kama 55, si kitu kama hivi. 1800 sio na ngapi? Haya miaka hiyo ya nyuma walikuwa toka na wengi walikuwa sio kwenda hospitali. Kwa hiyo tumia hii ni product. Product ziko nyingi. Kuna product wengine wanatumia za Kituruki, si za wapi, wala zikawa nani. Lakini hizi wewe unaitumia asili yenyewe. Haijachanganywa na madawa. Na dawa ambayo natural ni ile yenyewe, haijatiwa kitu. Maana utakuta habasoda utaambiwa imetengenezwa kisasa. Sasa ukisema habasoda imetengenezwa kisasa, ina maana ishatiwa mambo. Na hapo hapo utakuta expire date, ishatiwa vitu vya chemical. Lakini wewe kitu chukua vile vile kizima, natural yake. Habasoda yenyewe chemsha kunywa. Majani ya mkunazi mwenyewe unayachuma, unachemsha, unapata kitu kibichi. Samaki fresh bana, tofauti na samaki akishatoka kwenye mafriji huko miezi 6 mipeduu, utaluisha hii. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza.